Familia za vijana wawili ambao ni miongoni mwa waliopigwa risasi Ngong, Kajiado zimekashifu idara ya polisi kwa maafa yaliyopatikana siku ya maadhimisho ya Saba Saba Jumatatu. Sasa haya yanajiri huku video zikisambaa mitandaoni kuonyesha magari takriban 10 ni aina ya Subaru yanayoaminika kuwa ya makachero wa DCI waliomimina risasi kiholela katika mitaa mbalimbali pale Ngong, Kiserian na hata Kitengela. Laban Shaban anaarifu kuwa tukio hili limeongeza hofu kuwa huenda idadi ya maafa ikawa juu zaidi.
Eneo la mabanda la Mathare mjini Ngong, kaunti ya Kajiado. Wingu la simanzi ni bayana kufuatia mauti ya kijana mwenye umri wa miaka 24 Jeremiah Oscar Tom aliyefariki kwa mtutu wa bunduki mjini Ngong Jumatatu. Haikuwa rahisi kwa familia kusimulia hali wanayopitia baada ya Jeremiah kufariki siku ya maandamano ya maadhimisho ya Saba Saba. Mkewe Ramona Chebet alifika hospitalini kumwona mumewe.
Nikaambiwa nimepigwa risasi hapa hivi. Sijui kama mtanisaidia ama aje. Nataka tu justice. Bwanangu anapigwa tu risasi bure bure bure.
Sasa nasikiliza hii serikali sasa ndio inamaliza sasa, inanisikiliza, nitafanya nini? Usaidizi iko wapi? Kini tu natoa kilio kwa wananchi wanisaidie vile inawezekana.
Kulingana nao, Jeremy hakuwa miongoni mwa waandamanaji. Alikuwa mhudumu wa bodaboda aliyeingia kazini kama kawaida. Wanasema mwanga wao wa matumaini maishani sasa umezimwa.
Niko na watoto wangapi hapo? Wawili. Huyu mdogo ananisumbua, anataka babake. Huyu mwingine ananiambia babake ako kazi atakuja. Sasa mimi nitawaambia aje? Kwanza huyu mdogo ndo ameaffectiwa sana na baba, baba. Ananisumbua sana baba, baba.
Mtoto ni wa bonda bonda, ni wangu. Nilimchukulia pikipiki ili asifanye mambo ya muadhara. Ili kijana nisisikie amefanya, nikamchukulia nduthi mimi mama yake.
Familia nyingine inayoomboleza ni hii ya Stephen Mbugua. Kwa wingi wa majonzi wamekutana katika makafani ya hospitali ya kaunti ndogo ya Ngong kuthibitisha iwapo wamempoteza Paul Kagiri au la. Pia wao wanasema hakujihusisha na maandamano.
Yeye alikuwa tu ni ile pilika pilika ya kuangalia angalia nini inaendelea hapo. Hiyo pilika pilika akapigwa risasi, akapigwa risasi tu, na alipigwa risasi ya nyuma. Sasa unaona hakuwa na mambo ya kuko kufesi mbele.
Afisa wa afya katika hospitali ya Ngong asiyetaka kutajwa ameambia NTV kuwa miili miwili imehifadhiwa katika mochari ya kituo hicho cha afya. Alikiri kuwa waliojeruhiwa katika maandamano walipokewa hospitalini humo, ila hakufichua idadi ya watu waliohudumiwa.
Our team has informed us that there are 3 bodies, but there are also persons who are critically injured who are at that hospital.
Tunaarifiwa kuwa wagonjwa 7 waliojeruhiwa katika maandamano ya Saba Saba Ngong walipelekwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa uangalizi zaidi. Wakiendelea kupokea tiba, hospitali hiyo haikufichua kama ni majeraha ya risasi, ila tumebaini waathiriwa wengi wa maandamano ya Saba Saba walipigwa risasi na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi. Kumekuwa na hali ya taharuki kuhusu ni watu wangapi haswa wameaga dunia maeneo ya Ngong, Kiserian na Kitengela baada ya wakazi kunakili picha za magari aina ya Subaru yenye watu waliojifunika nyuso wakivalia kiraia na kufyatua risasi kiholela. Watu hawa wanaaminika kuwa wa idara ya upelelezi wa jinai ambao wanadaiwa kutumwa maeneo ambayo hushuhudia machafuko nyakati za maandamano. Juhudi za kupata taswira kamili kutoka kwa usimamizi wa polisi Ngong hazikufua dafu. Mfululizo wa maandamano umekuwa tishio kwa maisha hasa ya vijana, tukio ambalo linafaa kufika kikomo. Laban Shaban, NTV, Ngong, kaunti ya Kajiado.